Tuonane kwenye mti hapo, hebu nimpigie kwanza. Halo. Vipi? Sasa mbona kimya? Wewe si nimekwambia tukutane hapo kwenye aka kamti aka. Kwenye mwembe mdogo pembeni kuna kamti, huku mwembe huku kamti. Katikati kuna kamba ya kuanikia nguo. Baby. Yeah. Njoo basi bwana, mwanangu yuko peke yake, njoo nyumbani nimemwacha peke yake. Nina mtoto.
Nakuja. Nikipenda boga napenda na ua lake. Na mimi nalipenda pia hilo ua.
Ukipenda huo upende na boga lake. Ila kwa kweli. Ah, njoo my dear, no problem. Nakusubiri kwa hamu. Ila kwa kweli. Yeah.
Mbona balaa?
Bora bora huyo. Jamani.
Baby huyo. Baby huyo. Nisamee nimechelewa.
Jamani.
Haya vipi kwanza?
Mwenzangu we.
Haya.
Ila umependeza mo.
Asante mashallah, na uzuri pia unachangia.
Urembo wa kisasa huo.
Kope na kucha ndio habari ya mjini. Mwanamke kope na kucha. Nimependeza eh?
Sana sana. Yaani nyinyi
Thank you baby, thank you. Kope na kucha ndo habari ya mjini. Bila kope bila kucha bado hujakuwa mdada wa mjini. Niambie baby.
Nilikwambia nini mwenzangu?
Hehe.
Muda nishakuona tena roho yangu ishalizika.
Kweli baby.
Kinachobaki twende nyumbani, mwanangu yuko peke yake, nilikupigia simu.
Sawa baby. I'm sorry lakini naomba unisamee.
Mwanangu yuko peke yake.
I'm sorry baby. I'm sorry for everything about mimi nimechelewa.
Yeah. Yeah. Haina shida.
Unajua magali ya kwetu kule shida. Lakini baby nimejitahidi kwa hali na mali nimefika kwa wakati, si ndio?
Ndio maana basi tujagi lulu.
Haya. Twende.
Tujagi.
Mtoto nimemwacha mwenyewe.
Nimemwacha nyumbani peke yake.
Mtu wai. Maana mimi
Na nimemwambia kabisa naenda kumchukua mama yako. Mama yako akufikia.
ndio. Ndio.
Ila umpende. Ili akikuona hivyo atakupenda.
Kabisa. Kweli eh? Na nini mnahangaika kupendwa sana na watoto?
Auzi. Utafurahi na roho yako.
Kweli.
Yeah. Yaani ninavyokupenda maisha bwana, uwe na mwanamke bwana. Na mtoto anataka kulelewa awe na mama yake mtoto.
Kweli.
Karibu karibu.
Asante.
Karibu. Bwana. Karibu sana.
Haya
Karibu, karibu. Karibu. Kwa kweli. Mtoto anatakiwa kulelewa na mama yake. Ila kwa kweli mtoto anatakiwa kulelewa na mama yake. Sio mtoto kila siku namwacha peke yake tu. Akiungwa na moto alafu akichoma nyumba, akicheza kibita, akichoma nyumba. Ye bebe nangu. Mtoto na mama bwana, ye. Au sio mpenzi wangu?
Kweli baby.
Ndio hata hivi nikienda kazini, bebi wangu uongo, wewe unalea mtoto. Mimi naenda kutafuta maisha, wewe unalea mtoto.
Ndio.
Alafu kikubwa kumpenda tu mtoto. Hata kuzoea kama mama yake mzazi.
Na mimi hapa kwa sababu nimekupenda. Na mimi hapa kwa sababu nimekupenda. Na kuhakikishia nitakulea wewe boga, nitalea na ua lake. Yaani nitawapenda wewe na mtoto wako.
Ndivyo inavyotakiwa.
Kikubwa tu mwanao asio jeuli, maana mimi mtoto jeuli hapa ndani ya Sirani hatupatani.
Mwanangu ametulia. Hana ujeuri na hajawahi kunijeulia hata siku moja.
Kwa hiyo okay, kwa hiyo baby, nyumba hii yote unaishi wewe na mtoto wako tu?
Wawili tu kama msukule. Mimi na mwanangu wawili tu.
Maybe yani nyumba ni nzuri, yani mazingira yamepapenda kia Mungu.
Basi njoo tukae chini hapa, nikuite na mwanao aje akuone akusalimie.
Haya, asante. Basi sawa, haina shida.
Hatukuwa.
Sijui nikae hapa kwanza eh?
Sio kwanza tukae, kaa na mimi sina kaa hapo mimi nikuite mtoto.
Okay.
Tuendelee kwanza kunani kutafasiri maisha yetu. Mtume hoya. Ila kwa kweli.
Ehe. Mimi kusema kweli nimelizika baby, nimelizika kabisa. Yaani nimelizika kuishi na wewe. Kwa sababu maisha ya kuhangaika hangaika haya mimi sasa hivi nishachoka.
Sawa.
Kudangadanga nishachoka.
Ndiyo maana yake.
Mara mwanaume huyu, mara mwanaume huyu mimi sitaki. Sasa hivi baby nataka nitulie na wewe tu kwenye moyo wangu.
Na maana huyu mwanaume kwanza ile haina maana ile. Unatafuta matatizo mengine.
Kabisa yani.
Sasa baby, kama nilivyokuambia, Mimi nina mtoto. Tena mtoto wangu mimi wa kiume.
Ndio.
Alipozaliwa tu mama yake amefariki dunia, nimemlea mwenyewe, nimemnyonyesha mwenyewe, ati nimemnyonyesha mwenyewe.
Umemnyonyesha eh.
Maziwa ya ng'ombe lakini.
Pole pole.
Nimemnyonyesha maziwa ya ng'ombe mpaka amekuwa, dume langu limekuwa. Anasoma yuko form 1.
Form 1. Kumbe mkubwa ina maana hata akaenda chuoni na mwenyewe.
Ana na mwenye sondo utakumlea lea si upate shida.
Hapo sawa.
Kakubwa kakubwa.
Hapo mimi kwa kweli.
Nimekosea eti kwa form 1. Wa form 1 yule mwingine anaitwa Chambiro. Huyo yule Chambiro ndio yuko form 1.
Kwa hiyo una watoto wawili.
Wawili, ila mmoja kwa mama yake, yule mama kila mtoto na mama yake lakini. Mnafikiri mama mmoja. Hivi na mimi nataka nizae na wewe tena mwingine.
Toba.
Huyu bora kupata mama yake ndo amefariki bahati mbaya. Lakini Chambiro mama yake yupo. Sasa hapa niko na bora kupata, anasoma chekechea.
Huyo mwanamke wako asije kuja kuleta vurugu hapa.
Mama yake hayupo duniani.
Na huyo mama Chambilo si mama nani huyo?
Huyo ule kanakanangwe.
Sawa. Hapo unaniaminisha niko peke yangu kwako.
Yaani is very nice. Many alone. Yaani uko many alone.
Okay. I'm fine kama uko mimi alone, mimi I'm fine.
Usijali uko peke yako.
I'm very sure kwako. Kwa kila kitu niko, yani na utayari na nimeshajitoa, nitamlea mwanao kama mwanangu kwa kumzaa kabisa bila kumbagua chochote kile.
Kumbe ameenda shule. Kumbe msomi.
Mimi ujue mimi nimebahatika kusoma na mimi nimesomea Marekani. Kitu ambacho baby hujui, mimi nimesomea Marekani. Na hapa Tanzania nimekuja huu mwezi wa 5. Muona huu sasa hivi ni mwezi wa 9 huu, nataka kurudi zangu chuo. Na mimi nimesoma kule na sasa hivi nangoja Ukraine mabomu yapungue pungue ili niweze kurudi kimasomo.
Haya basi yameisha hayo. Ili nikufundishe ujasiriamali ili tuweze kufanya biashara tukimu katika maisha yetu.
Hamna shida. Ndio maisha siku hizi yanavyotakiwa hivyo. Na mimi niko very sure kabisa.
Au sio? It's very nice.
Ndio.
Yeah, nimekipatia na mimi kidogo ila kwa kweli bibi na nimalize wapi?
Kabisa. Kumbe ndio umemaliza form 4 ulimaliza eh?
Napapatia tu.
Mwanao yuko wapi? Mbona pamepoa sana?
Yupo, yupo. Wewe unafikiri tulikuwa tunapiga kwanza stori zetu hapo tupange pange maisha yetu. Wewe bora kupata.
Na baba.
Yeah, bebe nangu ndugu, umuone mama yako.
Nakuja.
Yeah. Unaona sasa ndo mama yako huyo.
Jamani. Jamani.
Mama.
Ndo mwanao huyo. Mwanao huyo.
Kizaza, kizaza.
Mama, shikamoo.
Anakuambia mama.
Marahaba, vipi?
Ah, safi.
Vipi kurukiana tena?
Ah, mamangu jamani.
Amekumisi
Baba, mama,
Ndio huyu mwanao.
Mama yako mwanangu.
mamangu.
Haya basi, kalete chakula mama yako ana njaa.
Ah, nikate chakula mama. Naenda kuleta chakula.
Kalete chakula mama yako ana njaa.
Mama.
Ila kwa kweli.
Huyu mwanao kaka yako.
Wewe, mwanangu wa kwanza huyo.
Baby.
Huyo akafuata Chambiro.
Wala kakoma uso ni kakoma. Yaani alikuwa ananirukia mimi najisikia tafarani yani. Alikuwa ananirukia nasikia ovyo ovyo.
We, ndo mwanao huyo, ndo maana nikakwambiaje ukipenda ua upende na boga lake. Ndo huyo mwanao, na ukipenda boga upende na ua. Ndo huyo mwanao. Wa kwanza Chambiro huyu, wa pili huyu yuko nani?
Kizaza.
Nursery school. Chambiro ndo yuko form 1. Bora kupata na huyo bora kupata.
Oh.
Dume langu, jembe langu. Naliaminia hilo jembe hilo.
Kweli eh?
Linabukua shule hili.
Kweli?
Kuliko hata Chambiro.
Kwa hiyo una akili timamu kabisa.
Oi, oi, unamuonaje? Ule ila mchangamfu.
Mchangamfu kwa kweli, mchangamfu mpaka kapitiliza.
Mcheshi mno. Alafu amekuona hivi tena mamake mweupe mweupe, kasema mboga na mama hivi.
Ah. Jamani.
Ila kwa kweli.
Asante.
Yesu, njaa inauma amesema.
Njaa inaniuma baby.
Sasa si Chambiro si kanunua nini?
Nipate riski kidogo nile chochote kile.
Eti Chambiro, hebu lete chakula. Kuna chochote lete chakula Chambiro, mama yako njaa inamuuma Chambiro, eti Chambiro. Bora kupata. Shakumbuka mwanangu Chambiro, bora kupata. Jamani wanangu.
Karibu mama, karibu. Karibu mama chakula.
Weka hapa.
Karibu mama chakula.
Weka
Karibu mama.
Haya, asante.
Karibu mama chakula. Karibu mama chakula.
Sasa mbona chama maji kunawa? Maji ndio chakula hichi.
Karibu, karibu baby wangu. Mtoto wangu ndo kakutayarishia. Karibu.
Asante.
Chambiro kula mwanangu.
Ah, lakini baba, mimi sioni kama na mtu kama huyu bwana.
Kwa nini?
Baba, angalia vidole vyake kwanza. Si mchawi kabisa huyu.
Mwanangu mama yako huyo.
Baba, sasa wewe mamangu atakuwa kama huyu baba. Sasa tu nikutafute mama mwingine. Angalia vidole vyake kwanza. Si mchawi jamani baba. Ah.
Jamani.
Baba, mimi sio nikala nayo bwana baba. Ah.
Jamani mwanangu.
Baba, huyu mchawi bwana baba.
Mimi mchawi.
Ah, siwezi nikala naye mimi huyu.
Mimi mchawi.
Huyu mama huyu. Ah, siwezi nikala naye.
Naomba mtoe kibwengo wako.
Vidole pia kama hivi.
Mtoe kibwengo wako singa mwenyewe.
Wewe usimtukane mtoto kibwengo wapi na wewe bwana.
Ah, mama. Ah, we. Baba hivi. Ah, siwezi nikala naye hivi kweli. Huyu mchawi namna hivi vidole vyake vikubwa kwa.
Basi mwanangu.
Ah.
Basi mwanangu.
Wewe kibwengo wewe.
Ndio umesusa. Wewe usimwite kibwengo.
Wewe kibwengo wewe.
Maana mpaka mwanangu kasusa kakuona kama msukule vile. Nye. Halo, mwanangu leo kana njaa leo.
Sasa cha ajabu kitu gani hapa kwenye mwili wangu? Cha ajabu kitu gani mpaka
Sasa kaona mikucha kucha yako hiyo na mikope hiyo kaona huyu msukule.
hivi wewe mzee na huyu mwanao kidogo nanili antena zinayumba yumba, si ndio?
Ah, umepata sasa makalio aliambwata eh. Sasa sikiliza. Hapa hakuna nafasi ya kuolewa. Mwanangu akisema mchawi ataota usiku samani, nenda zako.
Wewe, kwanza wewe unaweza kuoa mwanamke kama mimi? Hiyo gharama unayo? Hebu niangalie juu mpaka chini, eh? Wewe unaweza kuoa mwanamke kama mimi unavyojiangalia.
Yeah.
Wewe mzee naona umechanganyika. Nilitaka tu nikustiri lakini huna chochote cha kuishi na mimi. Kwanza huna uwezo wa kunirisha mimi wala kunigharamia wala huna uwezo hata wa kunivisha wewe.
Bebe nangu.
Kwenda huko na mwanao na mimi. Kwenda huko.
Umzidi nani bebe nangu? Yeah, oh bebe. Mtoto kashakustukia wewe mchawi. Kashakuona wewe msukule. Yeah. Una wazimu. Na mimi na shida gani ya kuoa msukule? Hata chakula kushika nashindwa. Mikucha hiyo. Simba si simba, msukule si msukule. Yeah. Bebe nangu chaga lulu. Kwanza mwanangu leo ataota usiku leo. Yeah. Huyo mweu nini? Mwanangu kamstukia baba. Huyu kibwengo, huyu sio, huyu sio, huyu. Ungeniambia baba nikolee mke na ni kweli mwanangu. Tungeota usiku wa manane humu. Hey. Nenda zako. Hatukutaki. Msu msu.